Makundi yameshaanza kuonekana na kila mmoja sasa hivi anaendelea kunadi na anaendelea kupromote kwa ukubwa sana kiongozi ambaye anamtaka, na tayari mabango yameshaanza kuonekana. Kuna baadhi ya watu wanataka Tundu Antipas Mughwai Lissu aweze kushinda katika uchaguzi huo, kwa sababu tayari wote wapo kwenye kinyang'anyiro kimoja. Freeman Aikael Mbowe anachokihitaji na hata katika mazungumzo yake ni kwamba sasa hivi ana umri wa miaka 63, hivyo lengo lake, ombi lake kwa wana Chadema ni kwamba amalize miaka 5 ili mradi pia aweze kukamilisha miaka yake 68. Hayo ni maombi na hayo ni maneno kutoka kwenye nukuu ya mwenyekiti kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe. Lakini the same kwa Tundu Antipas Mughwai Lissu, huku pia baadhi ya wadau wanataka mwamba aachie ngazi. Sasa watu wanapotaka Freeman Aikael Mbowe aachie ngazi, manake kuna madhaifu na kuna mambo ambayo pengine hawajaridhishwa nayo, ndio maana wanaona kabisa kwamba mwamba ameng'ang'ania madaraka kwa ukubwa, hivyo wanataka aachie madaraka ili mradi ashikilie Tundu Antipas Mughwai Lissu. Na hii issue naweza nikasema kabisa kwamba kesho na kesho kutwa itakuja kuwa kosti sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu baada ya wao kuweza kuunganika na kukubaliana, ila ndo kwanza wao wanaingia kwenye migogoro. Lakini ukweli utazidi kubakia pale kwamba siku zote mafahali wawili hawawezi kuishi kwenye zizi moja. Na hata kwenye kauli ambayo aliweza kuzungumza na kwenye nukuu ya kauli ya Freeman Aikael Mbowe ni kwamba hamwogopi Lissu bali anamheshimu, hivyo wao kwa wao wanaheshimiana, ila kuogopana ni mwiko. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia Mbowe anaamini kabisa kwamba yeye kuweza kugombea na kushinda katika kuwa mwenyekiti kwa mwaka huu, ili mradi pia aendeleze miaka yake 5 kwa mwenyekiti, na pia itakapoweza kubidi manake aweze pia kuwa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hayo ni maoni, hayo pia ni maombi makubwa kutokea kwa mwenyekiti kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Shida inakuja makundi ambayo tayari yameshaanza kujiseti na kujipanga kabisa. Kuna watu sasa hivi hawamtaki katu katu 100% mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Pia kuna wadau ambao tayari wameshaandaa kisaikolojia kabisa kwamba sasa hivi kiongozi anayestahili kuweza kuwepo na hata katika kula zao maanake ni Tundu Lissu, na ndio maana tayari mabango na tayari promotion zimeshaanza kuonekana kwa Tundu Lissu ambaye ameonekana akiwakomba baadhi ya watu wengi sana ambao wanaamini kabisa kwamba ni wakati wa mwamba kuachia ngazi, yani ametumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu. Kwa hiyo itapofikia wakati wa kuachia ngazi, basi ni nafasi pekee kabisa kwa Freeman Aikael Mbowe kuachia ngazi na kuendelea kubakia kuwa kama mjumbe tu wa kamati ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na hapo ndo pana mtiti, na kiuhalisia ni weakness kubwa inayoendelea kuonekana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu ilibidi focus iweze kuwa katika uchaguzi wa kitaifa mwakani 2025, bali tayari wameingia kwenye mgogoro na wao kwa wao kuweza kuingia kwenye fitna za chini kwa chini, nani aendelee kubakia kwenye kiti na nani aweze kumpindua mwenzie. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.